Khulasa wa mazungumzo kumzungumza Mtume, hata tukazungumza mpaka asubuhi hatuwezi, lakini tu tutukue hii picha shekhe wetu anaotuelezea, twasoma ili tupate kufika katika natija hiyo. Idrak, tumfahamu mtume wetu nani, kisha wajdan, mapato yetu ya moyo, tukisha kumfahamu huyu tutakuwa na nuzuu positive, yani tutachukua yale mambo kwa njia ya imani, si njia ya unafiki. Ukiambiwa usile na Mwenyezi Mungu hutakula. Ukiambiwa usikhalifu sheria, yani usiue bila sababu, hutaua. Si kwa sababu ya serikali wala si kwa sababu watu wa kuangalia, la, hutaua kwa sababu ya Mungu. Mungu amekwambia hifadhi nafsi za watu, akiwa Muislamu, akiwa si Muislamu, madamu hana vita na Uislamu, hana vita na wanadamu, huruhusiwi. Lakini mpaka umsome, alafu yote haya yataelezewa katika hichi kitabu. Mwenyezi Mungu atuafikie tupate uzima, tuyafuatilie na tupate na sisi pia ambao tuko mbali pia inshallah tutajaribu kuzifuatilia, kwa sababu ni mambo muhimu na ni mambo ambayo nina hakika yatajenga imani za Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tusiwe na ubinafsi, ndugu Waislamu, tusiwe na ubinafsi, yani tukawa na khiana. Huyu Mtume Muhammad ndiye mwenye kuokoa ulimwengu. Tusimsome mtume peke yetu, tumsome mtume katika jamii ya ulimwengu wetu wote. Yani Waislamu wamfahamu Mtume Muhammad na wasiokuwa Waislamu pia wamfahamu Mtume Muhammad, wamfahamu Mtume Muhammad wafuasi wake, wamfahamu Mtume Muhammad wale waliotangulia kabla yake. Nabii Allah Isa ama Yesu alikuwa vipi alaka yake na Mtume Muhammad? Na je, sheria ya Nabii Isa lao itawekwa mpaka leo itakubalika na wakati wetu? Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atutilie katika masikio yetu, atujalie ni katika wenye kusikiliza maneno na kufuata ile mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.